Bana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Bana, Simba Day hiyo.
Unyama.
Unyama? Bana, unatuambia nini leo kwenye Simba Day?
Leo Simba Day. Nawaambia Watanzania na wapenda michezo wote kwa ujumla, Tanzania na nje ya Tanzania, kwamba leo ni siku maalum kabisa, siku ya kupata furaha, siku ya burudani, ni siku ya kuadhimisha miaka 90 tokea kuanzisha kwa Simba Sports. Kwa hiyo nawakaribisha sana popote walipo, waje kwenye uwanja wa Uhuru, waje kushuhudia vitu vizuri zaidi ambavyo vitatokea leo, vitu ambavyo havijawahi kutokea duniani vitatokea leo. Yeah.
Bana, tumeambiwa kwamba kutakuwa na surprise hapa ya mchezaji mmoja. Ni nani huyo?
Oh, mjui?
Baadhi ya mashabiki wanasema kutakuwa na surprise hapa.
Wewe mjui?
Mimi simjui.
Anatokea huku Mbande.
Wapi? Chamazi.
Ah, umesema wewe, nakwambia Mbande.
Yule wa Chamazi. Namba 6.
Hiyo baa yake sio mchezo. Leo tunaanza kuuzizi, yaani leo tunaenda kutuliza mji wote. Sio kwa wazee. Tunaleta wachezaji mawata player kweli. Yaani wachezaji ambao wana umri mdogo. Hatuleti maveterani. Umeelewa? Ukiambia namba 6, namba 6 kweli ambayo ina viwango.
Sasa maveterani wako wapi?
Maveterani sio upande wa pili.
Wapi tena huko?
Yanga African Modern Taarabu kule. Kwa Yanga kuna maveterani. Kwa tunawaambia yani leo sisi tunataka, yani kwanza nikwambie kitu kimoja. Sisi haina haja ya kutumia hata wachezaji wa msimu huu. Usajili mpya haina haja hiyo, umeelewa? Kwa sababu gani? Kikosi cha msimu ulioisha kipo vile vile hakijaguswa. Kwa maana yake nakwambia kwamba sisi tuna uwezo wa tarehe 12 kumpiga mtani bila kuwa na maingizo mapya. Umeelewa?
Mnampiga?
Tuna uwezo tarehe 12 tukampiga chuma tatu mtani bila kuwa na maingizo mapya. Umeelewa? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ukiangalia Simba kuanzia kwenye defense, kuanzia kwenye goalkeeper mpaka kwenye defense, kwenye kiungo mpaka kwenye ushambuliaji, kikosi cha msimu ulioisha ndio vile vile. Kwa hiyo inakupa taswira kwamba inakuonyesha kabisa mpira ni sayansi, nani atashinda tarehe 12 kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo hili ni kuambia tu kwamba haina haja leo hata tukimtambulisha namba 6, namba 6 tukimtambulisha mechi ya tarehe 12 tutamweka benchi. Umeelewa? Aangalie vitu vizuri kwa kina Elie Mpanzu, elewa? Ndio kama hivyo.
Malengo ya Simba hasa msimu huu ni yapi?
Malengo ya Simba, malengo ya Simba kwa msimu huu wa 2026-27, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua makombe yote ya ndani na kufikia nusu fainali ya CAF Champions League. Ndio malengo yetu makubwa ya msimu huu.
Na usajili upi haswa wa msimu huu umekukosha haswa?
Wachezaji wote wamenikosha kwa sababu baadhi ya wachezaji wote nimewaangalia kwenye mashindano ya Kagame Cup, nimeangalia kwenye mechi ya kirafiki pamoja na wale El Merreikh ya Sudani, nimeangalia Mohamed Ibrahim Doumbia amefunga magoli mawili, nikamwangalia Ibrahim Jabari ni kiungo ambaye ametulia, hana wasiwasi, hazungumzi sana kwenye vyombo vya habari, lakini ndo mchezaji ambaye atakuja kufanya mambo makubwa sana Simba Sports. Kalesto Mahalwa, mumeona mwenye kazi yake, ni mchezaji ambaye huhitaji kumzungumza, huhitaji kuchukua kitabu kwenda kumsimulia nini amekifanya. Nafikiri mwenyewe umekiona kwenye Kagame Cup. Wengine kama vile kina Chilambo, kina Kevin Nash, hakuna sehemu jua akiwa Pamba Jiji vitu gani alivyofanya. Kuna mwingine bwana mdogo Bakari Msimu kutoka Coast, hakuna asiyemjua. Kuna vitu amefanya vikubwa sana akiwa Coastal Union. Kwa hiyo nikwambie kwamba Simba msimu huu wa 26-27 ndio msimu wa kwetu wa sisi wana Simba kuweza kujitanua, kwa sababu tumeboresha kikosi, hatutengenezi kikosi. Tumeboresha maeneo yalikuwa yamepungua. Kuna baadhi ya maeneo yalikuwa yamepungua, basi tukasema ni vyema kuweza kuongeza wachezaji ili waweze kuwapa nguvu wale waliokuwepo kama kina Libasse na wengine kina Anseti pamoja na kina Elie Mpanzu. Pale msimu ulioisha tulikuwa tunamwona Mpanzu anacheza kama namba 9. Tukasema sio tabu kwa sababu kwa nini atumike yeye kama namba 9? Tukaona tulete steka la magoli Victor Osimhen. Nafikiri hakuna asiyemjua balaa lake.
Ila wengi wamekuwa na wasiwasi na kipaji cha Victor Osimhen huyo.
Huyo hajui mpira. Huyo hajui mpira.
Kweli. Na baadhi ya mashabiki wa Simba pia wamekuwa na wasiwasi na kipaji hicho hicho cha Mohamed Doumbia.
Huyo sio mshabiki wa Simba. Mshabiki anajua mpira na mshabiki wa Simba huwezi kuwa na wasiwasi wa kipaji cha Ibrahim Doumbia, Victor Osimhen, kwa sababu yule ni katika wachezaji ambao watakuja kuimbwa. Mimi nikwambia hata Meddie Kagere wakati anaingia Tanzania kuchezea Simba Sports, mechi za mwanzo watu walimkataa, umeelewa? Lakini mwisho wa siku hakuna sehemu jua Meddie Kagere alichokifanya Simba Sports, umeelewa? Hata Fisto wakati anaingia kwa watani wetu watu walimkataa, lakini nafikiri watu waliona balaa lake baada ya hapo. Hata huyu Pacome aliyovunjika juzi mguu, wakati anaingia Tanzania watu walimkataa, lakini nafikiri watu waliona vitu vyake alifanya katika wachezaji ambao wamefanya vizuri watani na yeye akiwemo, umeelewa? Kwa hiyo mimi nikwambie Ibrahim Doumbia, pamoja na kusema sana, mimi nakwambia atawanyamazisha kwa vitendo, sio kwa mdomo.
Vile vile baadhi ya mashabiki wa Simba pia walikuwa na wasiwasi na kipaji hicho kwa sababu ni mchezaji anaongoza kukosa nafasi za wazi automatic.
Kwenye mechi gani labda anazungumza kwenye mechi gani?
Hata zile mechi zilizochezwa nchini Rwanda pia ameonekana akikosa nafasi za wazi.
Sasa mmesikia yule mchezaji ni ingizo jipya, alafu umri wake kwanza mdogo.
Malengo yake kwanza, hakutegemea kama atachezea timu kama Simba. Katika vilabu vikubwa Afrika, Simba huwezi kuikosa katika vilabu vitano sita, yani ambao zina ushawishi, umeelewa? Sasa yeye leo hii anakuambia bwana umesajiliwa Simba Sports, maana yake lazima atakuwa na pressure, umeelewa? Lazima atakuwa na pressure kwa yani leo hii, leo kuambia hata wewe utaenda kuwa mchezaji wa Real Madrid, maana yake hata wewe binafsi utakuwa na pressure. Mimi nicheze kweli Madrid? Ndio maana Doumbia yeye alikuwa kama ana pressure fulani, na mimi nafikiri atatulia, atatuletea vitu vizuri. Yaani atawanyamazisha mdomo kwa vitendo uwanjani. Sio labda kwa kuongea kwenye media, hamna. Atafanya kazi, atafunga magoli, mwisho wa siku watu watatulia. Haya yote wanayoongea utasikia hata wale kama walikuwa wanaongea upande wana Simba wenzangu, hata wanyamazisha midomo. Mimi naamini katika wachezaji msimu huu Simba tuliosajili wazuri kwenye dirisha kubwa, hawa wamekuja kuongeza chachu kubwa sana kwenye kikosi chetu.
Kwa hiyo nataka niambie hauna